Je, ni kweli lilianzia wapi? Tunapogundua chanzo inakuwa rahisi sisi kuwa salama. Sasa ndani ya kanisa viko vipawa na karama vingi. Kijana anatamani akija hapa apate chance apige kinanda pale. Kiongozi anaanza kukaza. Wewe hapa kwa utaratibu hapa kufai. Sawa, kesho hayupo, ana toweka. Bwana wewe unashika mixer nini? Hebu toka, ondoka. Iko hivi wapendwa, kuna utaratibu wa kupanga kila kitu kwa utaratibu wake, na kuna namna ya kufanya ili kumsaidia mtu. Kumsaidia mtu sio kumkatisha kile anachokiwaza, kusikiliza kile anachokizungumza na ndipo umsaidie. Alimaanisha nini? Ndio maana yake. Kwa hiyo kwa kizazi hichi cha sasa lazima tukubali kutumia teknolojia. Lazima tukubali kuenenda sawasawa na ambavyo mambo hizi yanavyoenda. Kama humu ndani, kwa siku nisema hivi, kama humu ndani kuna wachezaji mpira wanachezea sijui Azam, sijui wanachezea sijui Yanga, kuna mchezaji humu ndani ya mpira, basi siku hiyo tutamani kwamba hivi baada ya mechi watakavyomuoji, baada ya mechi wakimuoji, bwana wewe leo ilikuwaje? Aseme hivi, mimi cha kwanza namshukuru Mungu. La pili, wakati nakaribia kwenye lile nyavu nje ya 18, Roho wa Bwana akaniambia nipige kwenye kona. Nikapiga likawa goli. Namtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe jamani. Ni hivyo. Amina. Wewe unafikiria nini itakuwaje wewe? Kwanza kwenye mtandao wake wa kijamii atakuwa na walokole hivi. Watamfollow wengi sana. Sasa huyu ni wa kwetu. Sasa leo ikoje? Yaani huo ndio upagani kabisa, nakwambia utoe, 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 utoe. Alafu cha sasa wakati mwingine tunaongea upagani tukiwa mbele za watu. Tukiwa makwetu, safi hiyo, piga kushoto kulia. Hiyo ni safi hiyo hiyo. Huyu mzembe huyu. Yaani tunaishi vitu tofauti. Mungu atusaidie sana. Tunaposema siri ya uamsho kwa kizazi kipya, lazima tutumie vitu ambavyo kwa kumsihi Roho Mtakatifu, tutumie ambavyo mambo yanavyoenda, nasi tupeleke injili huko huko, tusiwe nyuma. Kwenye kaunti yako una watu 5,000 wanaokufuata, basi amka asubuhi, weka neno la matumaini, usijiue. Mungu anakupenda. Warumi ngapi ngapi umetupa. Kumbe wakati wao unatupa, kuna mtu aliingia kule nini, alifresh, anaikuta ile message inamuokoa, inampa nini? Matumaini. Kumbe kuna kuishi tena, yuko Yesu, ngoja nifuatilie. Utakuwa umemsaidia sana. Kwa tuangalie fursa ya kumpenyesha na kumpenyesha Kristo ili manake apenye huko huko. Tusema tu haya hatakiwi, ni dhambi, kemea. Manabii wa uongo wanazidi kujitanua. Mwisho wa siku watuhubirie watoto wetu sasa. Baba Mpentekoste amejaa roho, watu wanainuka, mtoto yupo huko, yaani kwa nabii mwingine. Na shida ambayo iko kwa sasa, kizazi hichi kwa sasa inasimama kubwa ni hivyo. Unaona mshirika mmoja hana wachungaji zaidi ya 10. Nakwambia kweli, ishatokea. Katuko pale chuoni kuna issue moja ilitokea pale. Sasa ile issue, principal akaanza kuanza kuhoji. Huyu mtu ni mshirika wa nani? Wa fulani. Wakaenda. Baba, tunasikia ni mshirika wako. Alikuwa wiki hiyo. Baba kwa fulani. Wakaenda. Baba, hapa mwali amaga muda kama miezi miwili hivi. Sijui yuko wapi. Sasa wapendwa, huyo tutamsaidiaje? Kwa lazima tumtake Mungu mwenyewe atupe mbinu namna ya kuwasaidia watu. Sisi tuko kwa ajili ya watu. Siri ya uamsho wa kizazi kipya.
Waandae mabonanza. Wapendwa, sio dhambi. Sio jamani, Jumatano kutoka na Jumamosi kutoka na bonanza la kusifu na kuabudu mahali hapa. Mualike wote, sijui Anglikana na mualike wote. Wakialika basi siku hiyo Mungu ikimpendeza, pikini hata ubwabwa wanakula ubwabwa. Jamani, kabla tujala kwanza tuseme mhubiri. Mhubiri anapanda hapa. Hana siku anagonga gombo la haswa. Hana kumpa Yesu maisha, mimi hapa. Watu wanaokoka. Wapendwa, nimeshashuhudiaga hivyo watu wameokoka. Kuna baraza la Dr. Piana siku ile chuoni, alifika pale. Akaweka bonanza lake. Akaita watu wote. Yaani likapewa hata promo ya nguvu Dodoma nzima. Baada ya hapo akaja watu wa UDOM, vyuo vyote wakajaa watu wengi sana mle chuoni. Kwenye ile ni ukumbi pale. Baadaye akapanda mtu kuhubiri. Yaani akapiga gomba kwa dakika 20 hivi. Kila mmoja kwenye kona yake kule. We mapepo sio mapepo. We. Haya, kaombewa. Nataka kumpokea Yesu maisha, akajitokeza watu zaidi ya kama 50 hivi. Kwa siku hiyo moja. Hasa mtu yule Mungu hawezi akamwacha, ataendelea tu kumbariki. Unajua penda vitu vingine tu. Yaani tunatafutaga sisi wenyewe, yani sema Mungu mimi anibariki. Mungu mimi anitokelezei. Yuko wapi? Kumbe tumeshindwa kuwajibika. Sababu ukifanya cha Mungu, Mungu anyamazi nakwambia. Mungu atafanya tu. Kwa tutumie haya mambo. Kwa tunatumia na matamasha, lakini pia tunaweza kutumia pia. Unajua kwamba vijana wanapenda sana michezo. Tunawaanzishia timu. Kuna vijana wangapi humu ndani? Mko sio 6, 7. Wangapi tunawachukua kanisa la jirani. Tunaomba mechi na mabodaboda hapo mtaani. Lengo ni nini? Lengo wapendwa sio ile mechi. Hata kama chenga hawezi kupiga, ikija tu mtishie mtishie acha mpira kaa pembeni. Lengo tu nini? Mwisho wa siku maana yake unatangaza kanisa. Fulani Zion, pale. Wewe pale pazuri unajua pale pale tuzetu bwana. Wapendwa, Mungu wakati mwingine mtu anambadilisha gia juu kwa juu, tuelewe hivyo. Hey. Yaani iko hivi, sio kila mtu ata dakika moja tu ameshakubali. Hapana. Kama Sauli ilikuwaje? Paulo ichenchwa gia akiwa wapi? Juu kwa juu. Badilisha upepo, elekea kusini. Ndio alivyo Mungu wetu hivyo. Kwa sisi tunavyomruhusu Roho atawale, maana yake anatupa mbinu za ubunifu za kuinuka. Kizazi kipya kiwapenda hiki akipendi sana story nyingi. Shida ya kizazi cha sasa hichi akipendeza story nyingi. Sio Eric mimi nimerudi sababu sasa hizo ndio. Unawaambia hivyo wanaingia kwenye mtandao, wanaangalia. Hapa katupiga hapa hapa. Hapa mna kitu hapa. Yaani kuna vitu ambavyo wao wanavutiwa navyo. Sasa tufanyaje hili tuwapate? Kwa sisi maana yake tuwe wajanja wa maarifa ya kimungu ili watu miaka yote maana kanisa halizidi vaje alikui. Hata wakati tukisema jamani amani kuna mchango humu ndani, tutaona uzito sababu tuko wachache. Tukiwa 100, tukiwa 200, 300. Bwana tuna mchango bukubuku shilingi ngapi? Watu 300, 1000 shilingi ngapi? Hamjafanya kitu. Mshafanya kitu. Kazi ya Mungu inatakiwa pesa. Yaani iko hivi, kazi ya Mungu maarifa ya kawaida yawepo kwanza, ya kimungu yawepo, na fedha iwepo. Kuna wakati mwingine unaweza kwenda sehemu, tunawaalika watu vijana, wanaweza timu vijana, mwenda kualika. Jamani tunaalika nyinyi mnahusika na hapa habari za nani kituo hichi sio mayatima na watu wenu, tunawakaribisha chakula cha kanisani, tuje kula wote. Tunawakaribisha mje kanisani kwetu, tunawapenda. Wakija hapa mnawaandalia visabuni vinini vinini, mnawaandalia na wanafurahi. Pia tumeenda hapa tumefurahi. Tena mzee wa kanisa akimkumbatia yule fulani, anakumbatia mtoto mzuri wewe, Bwana farijika. Na hiyo ndio ibada iliyokuwa lili. Kwa sababu Bwana ibariki na kubariki. Siri ya uamsho wa kizazi kipya. Mungu atusaidie sana katika haya. Wale wanaweza kuhubiri mtandaoni wahubiri. Usilale, yaani tumia mtandao kama ni fursa ya kuhubiri. Mwambie Mungu kipi nifanye. Kama ni IT, mwambie Mungu mimi IT kipi nifanye. Atakupa cha kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Ngoja malizia na hili.
Kabla ya kuokoka nilikuwa ninafanya kazi ya sanaa. Ndio maana napenda sana kile ambacho ninachokihubiri mwenyewe nimekiishi. Napenda sana hicho kitu. Sasa wakati niko Iringa nilifanya kazi na mzee Jengua, yule mzee yule, na Bi Mwenda. Bibi anapenda wakati sasa mvumbi za kichawi sana, wakati fulani hivi ukimwona tu unasema huyu na kweli mchawi, wakati hata sio mchawi. Kwa hiyo wale wote nini
Nilifanikiwa kufanya nao kazi wale watu.
Sasa kuna namna ambavyo nilikuwa ninaenda kule niliko. Ikafika sehemu Yesu akanitoa.